Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa YouTube channel zetu? Kwa jina la Mwenyezi Mungu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo na kwa jina la Mwenyezi Mungu ambalo nimekuwa kubwa kuliko majina yote. Sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko salama, tuko hai, tupo studioni kwa ajili ya kuwaletea vyakula vilivyopikwa zaidi, na tumenusa nusa, tumekutana na habari nzuri kama hii ambazo naweza kutoa kwa sasa hivi. Ni habari ya moto moto baada ya kufungwa usajili dirisha kubwa tarehe 15 mwezi huu mwaka 2026. Limefungwa dirisha hilo na wengi wamekuwa hawajui sintafahamu au nitafahamu kwamba jinsi gani tulikuwa tunaongelea tetesi kuhusu mwamba Feisal Salum Toto kwamba ni vipi, kwamba anaenda Yanga au anaenda Simba. Wengi wengi tumetoa taarifa hizi kulingana na habari zilivyokuwa na viongozi walivyokuwa wanasema, na pia watu wakubwa katika klabu hizo walivyokuwa wanatuambia. Sisi watu wa habari tunatoaga habari kwa sababu ya habari zinavyotokea. Kumbuka kwamba tetesi za usajili ni tetesi ya kitu fulani ambacho kinaweza kutokea au kisitokee. Japo asilimia kubwa itakuwa inaonekana kwamba inatokea, lakini mwisho wa siku shangaa haijatokea. Tetesi iliyokuwa kubwa ni tetesi ya Feisal Salum Toto kwenda Simba au Yanga, na ni mabosi wote wamejaribu kwenda Azam. Inawezekana kwamba wameshindwa. Sasa kwa habari hii nilionayo muda huu ni kwamba Feisal Salum Toto ni mali ya Azam, kwamba Simba na Yanga wameshapigwa top na Azam, kustop na Azam, kwamba wasiwe na muongelea tena Feisal, wamwache acheze mpira kwenye kiwango chake ambacho sasa atacheza akiwa anacheza Azam kwa dirisha hili, yani mzunguko huu bado anamalizia mwaka mmoja. Anasema Feisal Salum Toto ana mwaka mmoja Azam, lazima acheze mpira Azam. Kama wameshindwa kutoa hela zile ambazo walipimiwa na Azam, kwa waachane na Feisal Salum Toto. Habari hii zimekuwaje na watu wote ambao mlisikia kwamba Feisal Salum Toto anaenda Simba au Yanga, nasi tukiwa tunatoa hizo habari ni kwa sababu ya tetesi za usajili zinavyosema, kwa sababu sisi tulikuwa naambiwa kwamba Feisal tayari ameshamaliza na alimeshamalizana na Simba au na Yanga. Sana sana tulimuongelea Simba, lakini kwa habari hii inaonekana kwamba Feisal Salum Toto hayupo Yanga wala Simba, japo yupo Azam na inaonekana ataendelea kucheza. Habari ya kutoonekana kwa Feisal Salum Toto kwenye Azam mchezo uliopita ni kwamba Feisal alikuwa na kadi nyekundu ile ambayo ilikuwa inamalizika mzunguko yani ligi kuu iliyopita, yani ligi ya 2025-26. Kwa sasa hivi Feisal Salum Toto ataruhusiwa kucheza Azam pasipo kitu chochote akimaliza kadi zake. Habari hizi zimekuwa ni habari za motomoto ambazo Fabidigo TV imeamua kuzileta asubuhi hii ili uweze kupata habari. Asante sana kama mnafuatilia hivi. Sasa maneno ni mengi kuhusiana na mashabiki wa Simba na wa Yanga kwamba ni vipi walikuwa wanadanganywa kivipi. Hapana, walikuwa hawadanganywi kwa sababu tetesi, unavyosema tetesi za usajili manake kwamba sio uongo wala sio ukweli, kwa sababu tetesi inaweza kuwa kweli au uongo. Sasa habari ni kwamba tetesi ya usajili ya Feisal Salum Toto imegonga mwamba. Baada ya kugonga mwamba imerudi kwa goalkeeper. Sasa imerudi kwa goalkeeper au ndani, inawezekana kama ni Feisal Salum Toto amekuwa tena Azam hapo hapo anatumikia huo msimu na kucheza mpira vizuri. Hata kama Feisal Salum Toto alitaka sana aende Simba au Yanga, lakini kitu kinachoshindikana ni kwamba dau waliopima wale Azam ni kubwa sana, na wakifikiria upande wa Simba wakifikiria sana kwamba je, tukimchukua huyu ndo atatupa makombe, wanaona labda sio, wakaona bora ngoja watulize bilioni ngapi hizo walizopimiwa. Sasa hivi mpaka sasa hivi Feisal yupo Azam na wamepigwa stop Simba na Yanga kumuongelea kwa sababu Wameona kama wanawapigia kelele tu, hawana hela, hawana hela yoyote. Sasa habari hii tumeileta kwenu nyie ambao ni wadau wetu wa Fabidigo TV na mitandao mingine ambao mnatusikiliza hapo Arafati TV na Arafati TV. Na sasa tunaenda kwenye kitu kingine ambacho ni kwamba matokeo ya jana kwenye mechi za ligi kuu zilizopita, yani matokeo yamekuwa hivi, ni mengi sana kama unavyojua kwamba Yanga alishinda 3-1 dhidi ya Namungo. Alafu vile vile matokeo ya mechi zifuatazo kama vile Polisi Tanzania na Azam FC walitoka 1-1. Lakini pia kuna timu kama vile kuna habari nyingine ya ndani, rais wa Yanga Engineer Hersi amethibitisha rasmi kumuuza kiungo mbunifu wa Uganda Allan Okello kwenda kwa AS FAR Rabat ya Morocco baada wamemgombea sana. Lakini vile vile kuna kitu kingine kinachoitwa Simba jana wameshinda 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, wakati Kagera Sugar ilikuwa uwanjani wako wote, lakini Simba walitolewa kwa kadi nyekundu mchezaji wao ambaye anaitwa Duchu. Simba wameshinda magoli hayo magoli 2-0. Lakini pia sakata la Suleiman Mwalimu aliyetoroka Simba Day na kusaini Yanga, hilo nalo limekuwa lina trend sana, ambapo tutaliongelea kama breaking news kubwa ambalo itakuwa ni tayari, ambayo itakuwa ni habari za michezo za siku ya leo. Siku ya leo imepambwa na vitu vingi sana, ambapo vinaonekana kwamba habari ni kubwa sana, ambayo inaonekana kwamba ni ya Feisal Salum Toto, kwamba amekuwa gumzo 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 sana. Asante sana. Yeah, endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV na Arafat TV ili uweze kupata mambo mengi sana ambayo yatakufanya wewe uwe mwanamichezo katika nchi yetu ya Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu kama utakuwa upo tayari kwa ajili ya kusubscribe channel zetu, kulike, kucomment, kushare na kufanya chochote ambacho Mungu amekujalia kwamba ukifanye, ili sisi tuendelee kukuletea habari za ukweli, habari za ukweli. Asante sana, nashukuru sana.
So hello, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa mitandao yetu ya Fabidigo TV. Leo tupo hapa tunatangaza mitandao ya Fabidigo TV, Arafat TV na BM Zakaria Online TV. Unaweza kusubscribe pale chini, lakini tunadhaminiwa na ofisi inaitwa Fabidigo ICT Solution. Fabidigo ICT Solution ni suluhisho la ICT. Kwa mfano, unataka kutengenezewa masuala fulani na kufundishwa masuala fulani kama vile website design, tunatengeneza na kufundisha, au sio? Network installation system tunatengeneza na kufundisha, yani masuala ya local area network, wifi yale kama unasikiaga, tunatengeneza na kufundisha. Lakini vile digital marketing, masuala ya social network tunatengeneza na kufundisha. Yes, CCTV kamera tunatengeneza na kufundisha. ICT solution, Fabidigo ICT solution. Lakini computer maintenance and repair, tunaweza kukutengenezea kompyuta yako na kufundisha kutengeneza kompyuta, software and hardware, computer knowledge kwa ujumla yake tunakufundisha. Lakini pia kuna kitu kingine pia inaitwa kitu kimoja hichi inaitwa basic computer application. Wale watu wanaotaka kujua basic computer application, short course ya ICT ambayo inaitwa basic computer application, Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint, Microsoft Access, users of email and internet. Vyote hivyo sisi tunakutengenezea na kufundisha. Pia tunaweza kukufundisha ukawa mtaalamu kwa muda mchache sana, ukawa ni mtaalamu. Video production tunafundisha video production na kutengeneza, lakini pia audio production tunafundisha na kutengeneza, lakini pia tunaweza kukufanyia kitu fulani kile ambacho inaitwa computer graphics ambayo ndio imebeba video production na audio production, ambayo vyote hivi unaanza upya kama vile video production. Kama unavyojua video production na audio production vyote ni masuala ya computer graphics. Sisi kama Fabidigo ICT Solution tunaweza kukufanyia hivyo, lakini kwa wale wale wanaotaka kukuza mitandao kama vile tulivyosema digital marketing, sisi tuna uwezo wa kukuzia mitandao ya YouTube, ya Instagram, TikTok na mitandao yote ambayo unaijua wewe, tunaweza kukukuzia kwa kuleta hela. Njoo uingie mkataba na Fabidigo ICT Solution. Tupo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buguruni, Yes, unaweza kutupata kwa namba hiyo hapo utakuwa unapita juu, au unaweza kutaja namba 0756 000 462, 0756 000 462. Unaweza kunipigia nikaku. Asante sana. Subscribe YouTube channel.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.